Ni Ibrahim Traore tena ambaye tunaendelea kumwangalia, ambaye huyu sasa tunamwita ni baba wa Afrika pasina kujali umri wake, kwa sababu ya mambo ambayo anayafanya ni mambo ambayo baba tu peke yake mwenye uchungu na watoto ndiye anaweza akafanya, tofauti na vingine, kwa sababu Ibrahim Traore amekuwa ni mtumishi wa watu kama Biblia inavyosema kuwa anayetaka kuwa mkubwa basi na awatumikie wengine. Huyu ndiye Ibrahim Traore, tofauti kabisa na viongozi wengine. Na wengine wanadhani labda kwa sababu ya jina, kwa sababu tuna huyu Ibrahim Traore, tulikuwa na Ibrahim Raisi ambaye alikuwa rais wa Irani, lakini ndio hivyo tena. Lakini ndani ya Biblia na ndani ya Korani kulikuwa na Ibrahim, mzee wetu Ibrahim, na alifanya mambo makubwa sana. Mwana Ukuu wa Mwafrika na IBM Channel, karibu tena katika chaneli yetu hii ya Ukuu wa Mwafrika. Ikiwa hapa kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa mambo mbalimbali na mambo haya ya uzalendo wetu wa Afrika. Sasa Ibrahim Traore katika kuboresha afya za raia wake na wananchi wake, kuna mambo ambayo ameyafanya na hivi punde nitakuambia hapa kwa sababu ya vitu ambavyo amevifanya, kwa sababu unajua amenunua au tuseme yes, amenunua hizi tunaita mobile clinics, magari haya, magari 13 ambayo ni mobile clinics. Na kwanza nataka uangalie namna alivyoingia hapo. Angalia gari aliyoingia nayo. Hii gari hapa ni ya mwaka 2017. Hajatumia ma Land Cruiser SUV, ma V8 yale ambayo yanagharimu dola 200,000 kwa hiyo Land Cruiser moja. Lakini angalia gari aliyoingia nayo. Huyu kumbuka ni rais wa nchi, hajaja na msafara wa ma Land Cruiser SUV yanayogharimu dola 200,000 mpaka zaidi ya 200,000, tofauti na viongozi wengine. Sasa hii hapa kama nilivyokuambia, hii gari unayoiona hii aliyoingia nayo hii ni ya mwaka 2017 ambayo ni Cruiser hii tunaita nini? Tunaita double cabin. Ndio gari ambayo rais wa nchi ameingia nayo hii gari hapa. Haya, tukiachana na hiyo, lakini tuendelee mbele kidogo, kwa sababu katika kujali afya za raia wake na wananchi wake, huyu Ibrahim Traore, jambo la kwanza kabisa amenunua station wagon hizi gari 12, lakini amenunua pickup 11, amenunua tunaita refrigerated pickup zile kwa ajili ya ile kutunza nini, kutunza baridi 13, lakini amenunua mafriji yanayotumia sola 1900, amenunua friji zinazotumia umeme 110, hizi zinatumia umeme. Amenunua majenereta 14 in case umeme ukikatika, lakini vyumba 11 vya baridi na tablets 835. Hivi vyumba vya baridi na hizo tablet vitasaidia utunzaji bora wa chanjo katika viwango vya juu vya afya, kwa sababu Afrika tuna hali ngumu katika kutunza na kusafirisha chanjo kupeleka vijijini. Sasa haya magari yatasafirisha huko vijijini Burkina Faso kwenye CSPS huko Burkinabe, ili chanjo hizo ziweze kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa kupambana na magonjwa ya raia wake. Sasa katika haya ambayo Ibrahim Traore ameyafanya, kwanza ni kudhibiti homa huko Burkina Faso, na hii ukumbuke ni mobile clinics, katika kudhibiti homa, lakini katika kudhibiti malaria, katika kudhibiti kansa, hasa kansa ya matiti kwa mama zetu hawa, lakini pia katika kusaidia uzazi bora ili waweze kupata afya nzuri, kwa sababu kumbuka Ibrahim Traore katika mambo ambayo anayafanya pale Burkina Faso, jambo mojawapo ni kujenga hospitali katika taifa zima la Burkina Faso, kwa sababu anataka watu afya iweze kukaa vizuri.
kujenga hospitali katika taifa hili la Burkina Faso. Kwa hiyo, lakini kabla hospitali hizi hazijaenda kila mahali huko vijijini, ndio maana ameamua hizi huduma ziweze kuwafikia nini? Ziweze kuwafikia raia, hizi mobile clinics ambazo ndizo tunavyoita hivyo mobile clinics. Sasa naomba nikuambie jambo moja hapa. Kama nilivyokuambia pale mwanzo kuwa umeona gari ambayo Ibrahim Traore ameingia nayo katika kukabidhi hii, kwa sababu ni kukabidhi, ilikuwa ni siku ya kitaifa katika kukabidhi kwenye swala zima la afya. Lakini Ibrahim Traore amenunua hizi Toyota Land Cruiser SUV za 2024 kwa ajili ya kuwapa madaktari. Amesema hawa wanazihitaji zaidi kuliko mimi rais ninavyohitaji. Kwa nini wanahitaji zaidi kuliko rais ninavyohitaji? Wanahitaji zaidi kuliko mimi kwa sababu wao wanatakiwa wakimbie kwa haraka sana kwenda kuwahudumia wananchi ambao wananchi hawa basi wanapata shida, yani magonjwa na nini. Kwa hiyo maana yake wakiwa na hizi Toyota Land Cruiser wanatakiwa waende spidi, wakimbie haraka, tofauti na mataifa mengine ambapo kukimbia haraka ni viongozi ndo wanakuwa wanakimbia kwa haraka. Huwa hatuweke haya hapa ili kutafuta viewers. Huwa hatuposti hizi habari za Ibrahim Traore kwa ajili ya kutafuta viewers. No, no, no. Kwa sababu mimi au sisi katika ukuu wa Mwafrika na Mpoki na watu wengine ndugu zetu, huwa tunaamini katika quality and not quantity. Hata kama hii video itapata viewers 1000 tu, tofauti na video zingine za entertainment zapata viewers milioni 1, we don't care. Lakini tunachokiangalia hapa, tunataka viongozi wetu wa Afrika waweze kujifunza kutokana na haya ambayo Ibrahim Traore anayafanya. Kwa nini ninaongea hivi? Naongea hivi kwa sababu viongozi wengi wa Afrika wakiumwa uwaga hawatibiwi hapa nyumbani. Huwa wanaruka kwenda India, huwa wanaruka kwenda Uingereza, huwa wanaenda Ufaransa huko Paris, huwa wanaenda wengine Marekani, na ukiwauliza watakuambia kwa sababu Afrika hatuna hospitali nzuri. Ni nani wa kujenga hospitali kama sio wao? Ndio wanatakiwa wajenge hospitali na wawe mfano mzuri wa kuigwa katika hospitali walizozijenga. Ndio maana nimekuambia tunaposti mara kwa mara Ibrahim Traore katika hii channel ya Ukuu wa Mwafrika ili kuonyesha ukuu wa Mwafrika uko namna gani. Na hawa viongozi hawa, utakuta kiongozi mmoja ana hizi Toyota Land Cruiser SUV 10 anatumia peke yake, lakini pia vile vile amewanunulia na maafisa wengine labda kwenye ngazi hizi za mikoa, ngazi hizi za wilaya, ngazi hizi za mahakama amewanunulia. Kwa ukijaribu kuangalia unaweza kukuta ameagiza kwa mwaka, na kuna nchi zingine nasikia ni kila mwaka wameweka bajeti ya kuagiza haya magari kwa ajili ya hao. Utakuta kuna wakurugenzi, si kuna watu wa hawa maafisa mbalimbali ambao sitaki kuwataja sana, lakini unakuta wameweka hiyo bajeti ambayo bajeti hiyo kwa hawa watu unakuta labda zinaweza zikanunuliwa gari za namna hii, ambapo gari moja inagharimu $200. Ukiongelea $200 ni sawa na milioni 500 labda na 50, kulingana na sasa hivi rate ya dola inavyoenda sasa hivi, kwa sababu milioni 100 itakuwa milioni labda 270 hivi. Kwa tunaongelea labda gari ya milioni 600. Sasa ameagiza huyu kiongozi ameagiza magari 300 au 400, kila gari linagharimu milioni 600. Je, hizi milioni 600 tukizikusanya mara 400, si tunajenga hospitali kabisa? Si tunanunua kabisa hizi mobile clinics? Si tunaweza kufanya hivyo kwa viongozi wa Afrika? Lakini wengine utakuta kwenye msafara, nimewahi kuona kiongozi mmoja hapa Afrika, msafara wake una zaidi ya magari 100, kama 200 hivi. Na nchi yake ukiangalia ni nchi masikini tu, lakini msafara magari, tena ni magari kweli, sio magari ya hovyo hovyo, no, ni magari kweli. Sasa hawa ndio viongozi ambao akiumwa ataenda, atapanda ndege au ataenda na hiyo ndege yake inaitwa ndege sio ya kiongozi, ataenda kutibiwa nje. Ikiwa sasa yeye anaendesha hiyo Toyota Land Cruiser SUV, mkewe anaendesha hiyo hizo Toyota tena na msafara na wapambe wake, na wao pia wana hayo ma Land Cruiser. Watoto unaambiwa na wao pia wanatumia hizo Land Cruiser. Vipi kuhusiana na wananchi waliokuchagua? Vipi kuhusiana na wale maskini ambao wana hali ngumu? Kwa nini wale usiwajali kiafya?
Sasa ndio maana tunasema Ibrahim Traore amekuwa ni mfano wa kuigwa. Viongozi wengine wanatakiwa waige kutoka kwa Ibrahim Traore. Nakumbuka haya yote yanafanyika ndani ya Burkina Faso. Ibrahim Traore wakati huo ameondokana na hawa nini hawa wanaitwaje, ili shirika la fedha hili, ameondokana na IMF kwa sababu aliwapiga marufuku. Lakini Ibrahim Traore ameacha kukopa kwenye Benki ya Dunia kwa sababu mwingine atasema no, lazima tuweze kukopa ili mambo yaweze kwenda. Kumbuka huyu Ibrahim Traore tunayemwongelea ameachana na kukopa huko IMF. Kwanza aliwaambia ondokeni, lakini kitu kingine ameachana na Benki ya Dunia. Kumbuka hivi haya mambo yote anayoyafanya ni kupitia pale ndani, kwa sababu jambo la kwanza amepiga chini mambo ya matumizi yasiyokuwa ya lazima, kuanzia yeye mwenyewe. How comes rais aweze kutumia hii macho ya panzi ambayo ni yani ndio amekuja nayo, yani hatembelei gari jingine zaidi ya hizo na magari mengine, magari ya kijeshi. Kwa hiyo ndio maana huwaga tunaongea hapa yote haya au waga nayaleta haya yote, lengo kubwa viongozi wetu wa Afrika waweze kujifunza kuwa ukichaguliwa kuwa kiongozi ni lazima ujifunze kuwa mtumishi wa watu. Sasa hii haijawahi kutokea Afrika. Rais anatumia gari la namna hiyo, alafu amewapa madaktari hizo Land Cruiser SUV kuwa wao wanazihitaji zaidi ili wakimbie kwa haraka zaidi katika kujali afya za wananchi wa Burkina Faso. Ndio maana nikasema Ibrahim Traore huyu ni baba wa Afrika. Ibrahim Traore, roho zile za wazee wetu zimeingia ndani ya Ibrahim Traore, kwa sababu haya yalikuwa ni maono ya wazee wetu wale wakina Kwame Nkrumah, David Dacko, wakina Ahmed Sekou Toure, wakina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wazee wetu wakina Kenneth Kaunda, kwa sababu walitaka iende hivyo, walitaka yani wa Afrika tu hivi. Sasa huyu ndio Ibrahim mwana wa Traore, lakini hii itaenea mpaka hiyo ukanda huo wa Sahel. Sasa tunamwongeleaga Traore kwa sababu ni mtu ambaye ameamua kweli kweli kufanya mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo hili ndilo ambalo nikaona niweze kulileta hapa kwa sababu tunaoangalia hii channel na kesho tunaweza na sisi tukawa viongozi. Badala ya kujali maisha ya raia tunaowaongoza, tukawa tunajijali wenyewe. Ibrahim Traore amekuwa ni mtumishi wa watu na sio watu kumtumikia yeye, kwa sababu viongozi wengi wa Afrika wanafanya watu kuwatumikia wao, na ndio maana unakuta yeye akiumwa kidogo hata mafua tu unaambiwa kaenda sijui wapi nchi gani yuko kwenda kutibiwa. Vipi hawa wananchi? Kwa sababu wote tuko pamoja, wote tuko sawa. Hawa wananchi wao wakiumwa wanaenda wapi? Ndio maana umeona ameamua Ibrahim Traore katika kuboresha afya za wananchi wa Burkina Faso, ikiwa ni homa, malaria, lakini mama zetu wanasumbuliwaga sana na hizi kansa za nini za kansa za ya ziwa, kansa ya ziwa, mama zetu hao. Lakini pia uzazi wa uzazi mzuri ili waweze kuzaa vizuri. Ndio maana amenunua haya magari yote na kutunza chanjo ili ziweze kufika huko huko vijijini, wakati sasa bado yuko kwenye mpango wa kujenga hospitali kila mahali. Asanteni sana ndugu zanguni mnaoendelea kutufuatilia hapa. Mungu mbariki Ibrahim Traore, Mungu ibariki Burkina Faso, Mungu ibariki Afrika na Afrika nzima, tuweze kuwa na viongozi wa aina hii, viongozi watakaojali wananchi zaidi kuliko kujali matumbo yao na familia zao. Asante sana.